Na mumewe mwanariadha Agnes Tirop aliyeuawa juzi huko Iten amekamatwa mjini Mombasa. Ibrahim Rotich alikamatwa na maafisa wa polisi akiwa pamoja na mfanyibiashara mmoja jana usiku. Kwa sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Changamwe akisubiri kufunguliwa mashtaka. Francis Mtalaki amefika kituoni na hii hapa taarifa yake.
Ili za kukwepa mtego wa polisi, mshukiwa wa mauaji ya aliyekuwa mumewe mwanariadha Agnes Tirop amekamatwa mjini Mombasa. Kwa sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Changamwe. Umati wa watu waliopigwa na butwa baada ya kufika katika kituo cha polisi kujionea kwa macho yao matukio. Gari hili ndilo alimokuwa akitumia mshukiwa Ibrahim Rotich anayedaiwa kumuua mkewe ambaye alikuwa mwanariadha Agnes Tirop. Kulingana na kamanda wa polisi eneo la Changamwe David Mathew, mshukiwa alikamatwa mwendo wa saa 9 jana jioni.
Inashukiwa ya kwamba alitekeleza haya mauaji kule Iten, Keiyo North, na akaweza kutoroka. Tangu wakati huo amekuwa bioni akiwa amejificha, lakini tuliweza kumnaza katika eneo hili la Changamwe. Pia ningependa kuongezea kwamba alikuwa na gari ambayo alikuwa anatumia na pia tuliweza kumpata akiwa na rafiki yake mmoja.
Maafisa wa polisi wamepata simu mbili na stakabadhi zingine, moja kati ya simu hizo ikiwa ni ya marehemu Agnes Tirop.
Tuliweza kupata simu zake zile alikuwa nazo, na tunashuku ya kwamba simu moja ni ya yule ambaye ni mwenda zake Agnes, na uchunguzi umeweza kuanzishwa na maafisa wetu wa polisi, na mshukiwa ataweza kufikishwa kotini hivi karibuni.
Mamake Agnes hapo jana alisimulia uchungu wa kumpoteza mwanawe.
Lakini tuliongea siku ya mwisho, alikuwa Jumapili, alikuwa cha nyumbani. Alimwambia tu mimi naenda ninaye resi mwezi wa 11. Sasa mimi naenda ng'ang'ana na mazoezi kwa huko Iten, alafu kama bado wiki moja niende ng'ambo, nakuja nyumbani.
Nduguze Agnes wakisikitikia uhusiano wa wawili hao.
So he had everything. Hakuna kitu yenye Manu hakuwa anapewa, kila kitu alikuwa anapata, hata yenye sisi wenyewe kama familia hatukuwa tunapata.
Gari hili pamoja na simu mbili ni mojawapo ya stakabadhi ambazo zinazuiliwa na maafisa wa polisi na zitawasaidia katika uchunguzi zaidi, wakati ambapo mshukiwa anatazamiwa kufikishwa kizimbani wakati wowote. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.